Hata port, hii port jamani ya Mombasa, jamaa alikuja hapa kuwadanganya eti yeye Uhuru alipeleka port wapi? Naivasha. Yeye atairejesha. Amerejesha kweli? Sasa heri Uhuru alifikisha Naivasha. Huyu jamaa badala ya kurejesha hiyo port pwani, amepeleka Sugoi kwake. Rais ni William Ruto, mwenye port ni William. Si port imeenda jamani? So hayo ndio ya mambo yametuleta hapa, kupigania haki za Wakenya, na hizi haki ni za kikatiba. Tuko pamoja? Hata mambo ya njaa tumesema ya kwamba Kenya yote watu wanalia njaa. Mimi nimekuwa waziri wa ugatuzi Kilifi hapa, nimetembea sana wakati wa mafuriko, wakati wa njaa. Nikitembea huku sasa nasikia watu wanasema nzala, si ndio? Ukienda Western Enjara, ukienda huko Turkana Ehoro, Wakenya wote wanalia. Lakini sisi tulikuwa serikalini na huyu William Ruto, niseme nisiseme? Hii sitoboi siri za baraza la mawaziri, nasema ukweli vile ulikuwa sawa. Mimi nikiwa waziri pale ndani, hakuna siku hata moja William Ruto alikosa kikao cha baraza la mawaziri. Uamuzi wote tulifanya pamoja naye na pamoja na Uhuru Kenyatta. Tulikuwa tumeweka mambo ya subsidy ya unga, tumeweka subsidy kwa mambo ya mafuta. Tulikuwa tunatoa bilioni 2 kila mwezi kwa kazi mitaani kwa vijana wetu. Hii bilioni 2 tangu mwezi huo wa 8 yeye amesimamisha. Ukipiga hizo bilioni, jamani, hizi pesa zimeenda wapi? Mnajiuliza hiyo? Sasa hizo pesa tumesikia sasa, badala ya kupunguza unga, kupunguza mafuta, kuteremsha mambo ya stima, sasa tunasikia anaanza kununua matrakta kule Belarus. Matrakta nyingi sana zimenunuliwa kule, sababu wako na ile dili yao, wanapewa kickback yao. Hiyo ndio sababu pesa yenu ya vijana hapa ingekuwa inakuja angaa mpate kibarua. Ama hapa vijana mna kazi? Kilifi mna kazi? Hizo bilioni sasa wanaanza kufanya madeal nayo. Wamechukua pesa zenu wamepeleka AFC wanunue matractors. Wamechukua pesa zenu hizo mabilioni zingepunguza chakula, gharama ya maisha, wamepeleka KNTC. Gavana wetu jana ametuambia Mombasa. Hizo pesa ndio sasa wale waliowasupport kwa campaign wanaenda wanachotewa kidogo. Sema wewe chukua deal ya unga, wewe chukua deal ya mchele, wewe chukua deal ya hii. Ninyi mnaumia na hao jamaa wanafanya madeals tu. Kweli mwenye shibe hamjui mwenyewe. Alitembea na mahasla akaingia ndani, yeye ameshiba, mahasla nyinyi mmeshiba. Kuna wana bodaboda hapa Kilifi. Bodaboda yeye mafuta unayoweka, kuna bodaboda inatumia gas hapa. Kuna bodaboda inatumia diesel. Kuna bodaboda inatumia mafuta taa. Si bodaboda zote zinatumia petroli. Sasa kama unampenda mwana bodaboda, mbona uchukue ile pesa ungetoa kwa mafuta boda apate kitu? Unaenda Tanzania kutafuta bwenyenye ati Taifa Gas, huyo ndio unamtolea. Hii ni ungwana kweli? Wanaboda ni ungwana kweli? Ni ungwana? So haya ndio baadhi ya mambo tumesema hatutakubali. La mwisho, mambo ya IEBC. Mimi nimekuwa waziri wa haki na masuala ya katiba. Martha Karua huyu alikuwa waziri wa haki na mambo ya katiba. As the last Minister for Justice and Constitutional Affairs of the Republic of Kenya, nataka niambie Ruto, you cannot teach us about the Constitution of the Republic. You cannot tell Raila Odinga aliyepigania hii katiba ikaja Kenya, wewe uliipinga na unataka ati kumsomea katiba ambayo wewe ulimpinga na Raila akaileta. Inawezekana kweli? Na leo nimwambie kama kweli anafuata katiba, lazima aende asome kipengee cha 10. Article 10 of our Constitution talks about our values and principles of governance. And it talks about inclusivity. Yeye na Gachagua wamesema Kenya is a private company. Kenya is an exclusive club of a few preferential trade, I mean, shareholders.
Nyinyi Wakenya wa Kilifi sio washikadau, hamuna shares. Hiyo inawezekana kweli? Hiyo basi yeye tayari na Gachagua wamekiuka katiba ya Kenya. In ethnicizing the public service, in doing what you are doing, in not following the principles of inclusivity in government, William Ruto amekiuka katiba ya Kenya. Mwisho, Ruto, Article 131 requires the president to be the symbol of national unity. It requires the president to enhance and to promote national unity. Wewe hawezi sema eti sheria imewekwa sasa mimi siwezi shika mambo ya IEBC, ati mimi siwezi nikafungua server. That article requires you, William Ruto, when less than a third of the voters voted for you, when the majority of Kenyans, 14 million, who never voted for you, are saying they have a problem with IEBC, wewe huwezi kaa useme haiwezekani. Palipo na nia pana nini? Tuambia Ruto asikize Wakenya, asitishe mambo ya recruitment ya IEBC, ahusishe washikadau wote Kenya. Usipoziba ufa utajenga nini? Ukipanda upepo utavuna tufani, Bwana Ruto. That we tell you today from the home of Ronald Ngala, the freedom fighter. Don't let Kenya go to the dog. Don't let Kenya go back to the ICC. Stop that process of recruitment of IEBC. Bring all stakeholders together. Hiyo tunakubaliana? Nataka nilete salamu za Rais Uhuru Kenyatta kutoka kwa Bwana Kioni.